Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma baad. Katika maneno ya hikma wanasema hamu dunya dhalmatun fil qalb wa hamu al-akhirah nurun fil qalb. Wanasema hamu dunya dhalmatun fil qalb wa hamu al-akhirah nurun fil qalb. Na maana maneno haya, ukiwa unashughulikia dunia tu, hakuna jambo muhimu katika moyo wako isipokuwa dunia, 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 kuitengeneza dunia yako na kuipamba na kufanyia kila kitu kwa ajili ya maslaha ya dunia tu, basi humum au ham, maana akili yako yote, mapendekezo yako yote, kila kitu chako, taimu yako, elimu yako, wakati wako, pendo lako, matamanio yako yote katika dunia tu, basi hii hamu dunia ujue kwamba ni dhalmatun fil qalb, ni kiza katika moyo wako, hujaiona hidaya bado. Ikikushughulisha dunia ukaiwacha akhira yako, basi uko katika kiza ndugu yangu. Wa hamul akhira, na ikiwa hakuna chochote chenye kukushughulisha wewe ila kufikiria akhira tu na namna gani kuitengeneza na kuipamba akhira yako. Wa hamul akhira, hapo ndo unaambiwa ni nurun fil qalb, ni mwangaza na nuru katika moyo wako. Ukiwa umeweka mbele ya akhira, si chochote kingine isipokuwa akhira tu. Nini nifanye ili Mola wangu anipokee awe radhi na mimi? Bila shaka itakuelekeza kwenye mambo ya kheri, itakuelekeza kwenye hidaya. Ndo hapo ndo utakuwa umepata mwangaza wa kukuongoza njia iliyokuwa sahihi hasa anayoipenda Mola wako, kwa sababu dunia ni ya udanganyifu na akhera ni maisha hasa ya milele. Ikiwa akili yako yote na taimu yako yote na mali yako na kila kitu chako kimeshughulika na dunia tu, hebu niambie, siku gani tutaitengeneza akhera? Unaona, ndo ushafika, ndo uko hapa hapa tu. Je, ukishaondoka duniani utakwenda kufanya nini huko na huna chochote cha kukupeleka huko? Kwa hivyo ujue moyo wako utakuwa kizani. Hamul akhira nurun fil qalb wa hamu dunya dhalmatun fil qalb. Ukitaka nuru katika moyo, basi shughulika na akhira. Ukitaka kiza katika moyo wako, shughulika na dunia ipate kukupoteza. Na shetani ndio mwenye kukupambia hasa dunia upate kuiona nzuri. Haya maneno yana uzito mkubwa sana, na ndiyo tunaona katika hadithi yenye kusema akthiru min hadimi ladhat, akthiru min hadimi ladhat. Wengine wakasema dal, wengine wakasema kwa dhal, akthiru min hadhimi ladhat, na wengine wakasema kwa ze, akthiru min hazimi ladhat. Kithirisheni katika kufikiri, kudhikri, kutaja na kufikiria daiman hadimu ladhat, yenye kuvunja vunja na kuharibu matamanio yote yaliokuwa matamu, au hadhim, hadhim yenye kukata kata, hadhim ladhat, au hazim yenye kushinda, yenye kughilibu na kushinda. Iko zote maana moja takriban, qati wa hazim, yani qahr wal ghalaba, au hadim kuvunja vunja. Haya yote maana moja, mkikithirisha kutaja. Na hiyo ni kusudio, nitajeni mauti sana, mauti yenye kuvunja na kuharibu na kushinda matamanio yote yote. Maana kithirisheni kutaja hiyo, basi mtaiona dunia si chochote si lolote. Kufikiri kwenu kote kutakuwa ni kufikiria Kufikiria pepo na kufikiria maisha ya akhera. Ndio akasema tena, man taraka dunya ahabbahu Allahu ta'ala wa man taraka dhunub ahabbathu almalaika wa ahabbahu almuslimun. Man taraka dunya, mwenye kuiacha dunia na kushughulikia na akhera, ahabbahu Allahu ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anampenda mtu huyu. Wa man taraka dhunub, na mwenye kuacha dhambi, ahabbathu almalaika, malaika huwa wanampenda. Wa ahabbahu almuslimuna, na Waislamu pia wanakuwa wanampenda. Na hapa ndiyo akasema Imam Ahmad bin Hanbal, idha ahbabta an yaduma Allah laka ala ma tuhibbu fadum lahu ala ma yuhib, kama utapenda wewe Mwenyezi Mungu awe anakutekelezea na kukudumishia daiman, ibakie kwako kile kitu unachokipenda, basi na wewe pia endelea na kudumisha jambo ambalo yeye analipenda. Kila ukidumisha analolipenda Allah, na yeye atakudumishia lile unalipenda wewe. Hapa ndio unaipata imana, man taraka dunya ahabbahu Allahu ta'ala wa man taraka dhunub ahabbathu almalaika wa ahabbahu almuslimun. Mwenye kuiacha dunia Allah humpenda, na mwenye kuacha dhambi malaika humpenda, na pia kadhalika Waislamu wanampenda. Kadhalika katika maneno ya hikma wanasema, wajadtu halawata alibada fi arba'ati ashya, wajadtu halawata alibada fi arba'ati ashya, awaluha fi adai faraidh llah, والثاني في اجتناب محارم الله، في اجتناب محارم الله، والثالثة في الأمر بالمعروف ابتغاء ثواب الله، ابتغاء ثواب الله، والرابع في النهي عن المنكر اتقاء غضب الله. Na maana maneno haya, wajadtu halawata alibadati fi arba'ati ashya, nimeona utamu wa kufanya ibada katika mambo manne. Awaluha, la mwanzo, fi adai faraidhillah, katika kutekeleza yale yaliyokuwa ya fardhi kutoka kwa Allah aliyotufaridhishia Allah, tukitekeleza basi utaona utamu wa ibada. La pili, wathani fi ijtinabi maharim Allah, katika kujiepusha yale aliyoharamisha Allah, basi utaona utamu wa ibada. Sasa anasema kule, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala hukataza machafu na maovu yote. Na wathalithu fi al-amri bil ma'rufi ibtighaa thawab Allah, la tatu ni kufanya mema kwa kutaka thawabu za Allah. Warabiu fi nahyi anil munkar, na la nne katika kukataza mabaya. Kwa nini? Ittiqaa ghadab Allah, kwa kujikinga na kujiepusha na ghadhabu ya Allah. Na katika maneno ya hikma la nne sasa hivi tunataja hii ni kwamba arba'atun dhahiruhunna fadila wa batinuhunna faridha, mukhalatatu as-salihin fadila waliqtida'u bihim faridha wa tilawatu al-Qur'ani fadila wal 'amalu bihi faridha wa ziyaratu al-quburi fadila wal-isti'dadu laha faridha wa ibadatu al-marid fadila wa iyadatu al-marid fadila. Anasema katika maneno haya, arba'atun dhahiruhunna fadila, mambo manne haya anasema udhahiri wake ni fadhila na kheri, wa batinuhunna, lakini ndani yake amejificha nini?
Ndani yake katika mambo haya mane ni faridha, ni ya fardhi, ni ya lazima kuyafanya. Akasema la mwanzo, mukhalatatu salihina fadila, kujiingiza na kukusanyika na watu wema, kuchanganyika nao watu wema, fadhila, ni jambo la kheri sana. Waliqtidau bihim faridha, na kuwafata na kufanya kama wanavyofanya wao, basi hii imekuwa ni kitu cha lazima, faridha. La pili, wa tilawatu lqurani fadila, kusoma Qurani ni fadhila nyingi sana na kheri nyingi. Walamalu bihi faridha, na kuifanyia kazi na kutekeleza maamrisho ya Qurani ni fardhi, ni kitu cha lazima. Wa ziyaratu lqubur fadila, kuzuru makaburi ni kheri nyingi, ni fadhila. Walistidadu laha faridha, na kujitayarisha kwa ajili ya wewe kuingia katika kaburi pia ni jambo la lazima. Kukumbuka kwamba mimi leo kesho nitakuwa humo ndani. Je, ninakwenda huko nimebeba min qillati zad, nimebeba vya kunisaidia huko katika safari yangu ndefu, safari tawil. Naam. Kwa hivyo unapokaa kujitayarisha kwa hilo ni fardhi. Wa iyadatu maridh fadila, na kuzuru wagonjwa ni jambo la kheri. Kwa hivyo tumeona namna gani kwamba dunia ni mataa alghurur, ni starehe za udanganyifu. Labda Saidna Ali radhiallahu anhu kuna kauli aliyosema kuhusu dunia kwamba na anajitenga na dunia na kuto kuiendekeza. Aliposema Saidna Ali, ya dunia ilaiki anni, kaa mbali nami we dunia, abiya taaradت am ilayya tashawaqti, unanifatafata mimi au una hamu na mimi sana? Basi mimi sikutaki ya dunia. Ghurri ghairi la hajata li fiki, kamtia wazimu mwingine, kamdanganye mwingine, mimi sina haja na wewe. Qad talaqtuki thalathan la raj'ata fihim, nishakupa talaka tatu wala sikuhitaji. Faishuka qasir, maisha yako mafupi wewe. Maisha ya ulimwengu ni madogo ukilinganisha maisha ya akhera. Wa khataruki yasir, na khatari zako ni nyepesi, mara moja inampata mtu. Wa amaluka haqir, na hope zako wewe za hali ya chini kabisa, hazina maana yote. Min khillati zad, anasikitika na kwamba safari unaoenda yale mahitaji yake ya safari ni madogo, hayamtoshi. Ikiwa Saidina Ali anasema hivyo, sisi tuseme nini? Vitu unavyovitajia katika safari yako, mahitaji yako ya safari, bila shaka safari ndefu, mahitaji yako amal khair, kila jambo la khair unatakiwa. Min khillat zad wa tuli tariq, yale yanayotaka nisaidie njiani ni kidogo na njia yenyewe ni refu. Wa bu'di safar, safari ya mbali kabisa. Kwa hivyo haya yote yanatufundisha namna gani tuelekee kwa Mola wetu, tusifanye kwamba dunia ndio kitu kikubwa kwetu, tushafika hapa. La, abadan. Tusikilize haya maneno na yale ambayo tunahimizwa kuyafanya yaliyokuwa ya lazima, basi tutekeleze, hasa tupate mwisho mwema insha Allah. Bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.